Mwezi uliotukuka kwa hilo twausifia, Qur'ani imeshuka kuja kwa wetu nabia, kuisoma bila shaka kheri wajitafutia.
Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillah. Ndugu zangu Waislam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni kawaida kabla mwezi wa Ramadhani au kabla mtu kwenda hija, utakuta message ambayo tunazipokea au clips zinazunguka katika mitandao zinasema au zina maombi ya kusameheana kabla ya kupokea mwezi wa Ramadhani au kabla ya hija au hakadha. Vizuri, lakini swala ambao tunatakiwa kujiuliza, je, kusameheana ni kabla ya Ramadhani au katika mwezi wa Ramadhani tu? Je, kusameheana ni kabla kwenda hija tu? La wallah. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam anasema haifai Muislamu au mu'min alale siku tatu na kahasimiana na Muislamu mwenzio, na hasa akiwa huyu ni katika ndugu, katika uzazi, kuna rahim, kuna uzazi baina ya huyu mtu na yule mtu, na shetani atachochea na atajitahidi sana kuwafarikisha wale waliokuwa karibu, na atajitahidi sana wasipatane kuzidi na wale waliokuwa mbali. Naam, tumeona haya na tutayaona na tunayaona. Na Allah subhanahu wa ta'ala katuhadharisha katika kitabu chake takatifu katika Surat al-Isra, qul liibadi yaqulu allati hiya ahsan inna ash-shaytana yanzaghu bainahum. E Muhammad, waambie waja wangu mazungumzo yao yawe yale yana maana, yale mazungumzo yalikuwa bora, kwani shetani anachochea baina yao, anataka wafarikiane, anataka wagombane, hasa wale waliokuwa katika familia moja ambayo kuna kizazi baina yao, basi atajitahidi sana kuwafarikisha. Sasa nilikuwa nachokiomba tuwe tuna moyo mkubwa kusameheana time yoyote, na tujitahidi sana tusilale siku tatu na kuna bughdha baina yetu na baina ya wale ambao tumefarikiana nao, tumekosana nao katika jambo lolote. Na wallahi nimeona saa ingine mafarikiano yanatokea kwa mambo ya kipuuzi, lakini kwa kuwa hatukufata amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na mazungumzo yetu yalikuwa sio yale yalikuwa bora, basi imekuwa ni rahisi shetani kutufarikisha. Na utizame hasa, yani dhana mbaya imekuwa ni rahisi sana, hasa katika hizi message za WhatsApp. Wewe unaweza ukamtumia mtu message na umekusudia kingine, yeye atakifahamu au ataufahamu ule ujumbe kwa njia ingine, shetani kaisha ingia, mfaraka umesha tokea. Ndugu zangu Waislamu, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala kuwa tusije siku ya Kiyama na tumefarikiana na wale waliokuwa baina yetu na wao kizazi. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala assalama, usalama dunia na akhira. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad.
Tujitahidi kufunga na waambia ndugu zangu, na usiku kujikaza tupate radhi za Mungu.